Bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Ebana, hiyo ni moja kati ya ngoma za Diamond Platnumz Simba, ambayo ile pale ni amapiano ambayo ameweza kumshirikisha mtu kama Foko, na nimekuwa moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kuvunja record sana, kwa sababu tumeona tu pindi ambapo imeweza kutoka video yake ndani ya lisali moja imeweza kufikisha zaidi ya 240,000 viewers, kitu ambacho si cha kawaida wala si kitu cha kuchukulia poa, kwa sababu si kila mmoja angeweza kufanya kama vile Diamond Platnumz Simba angeweza kufanya. Tunaona kabisa history zimekuwa zikitengenezwa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya Diamond Platnumz, na Diamond amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakivunja records zao wenyewe kwa wenyewe, na tumeweza kuona ndani ya masaa 13 tu nyimbo hiyo hapo ya Diamond Platnumz na Foko imeweza kufikisha milioni 1.3, milioni moja point something. Kitu hicho hapo kimeweza kuvunja records na ni kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja asingeweza kuthink kwamba Diamond Platnumz angeweza kufanya kitu kama hicho hapo. So unaweza kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akipanda siku baada ya siku na amekuwa mnyama mkali sana siku baada ya siku, na hii inatokana na vile ambavyo ushawishi wake, lakini pia kazi zake kubwa sana ambazo ameweza kuzifanya. Na ngoma hiyo hapo tumeona watu wengi wameweza kuicheza sana, watu kama kina Tanasha Donna Oketch, watu mbalimbali, watu kama kina Zari the Boss Lady wameweza kucheza ngoma hiyo hapo ya Diamond Platnumz. Hiyo waiona hiyo bana, moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana katika midomo ya watu na watu wamekuwa wakiona kabisa kwamba Diamond Platnumz he deserve to be there, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa ni vitu vikubwa sana, na unaweza kuona ngoma hiyo hapo imekuwa ikitrend Ujerumani, imekuwa ikitrend area tofauti tofauti, na hiyo ndo definition ya superstar. Unapokuwa superstar bana, ni lazima tu uweze kutamba sehemu tofauti tofauti, na kila mmoja lazima aone tu kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufika pale ambapo watu wengine pia ingekuwa ngumu sana kwao kwa upande wao kufika. Hiyo imekuwa moja kati ya ngoma pendwa sana kwa watu tofauti tofauti. Tumeona mtu kama Marioo pia ameweza kuipa shout out sana katika Insta story yake na kuweza kusema hiyo Diamond Platnumz, lakini don't forget kwamba hiyo ya Diamond Platnumz imeweza kutengenezwa na Diamond Platnumz, lakini video pia imeweza kushushwa na Hanscana. So unaweza kuona ule ukubwa wa Diamond Platnumz, ukubwa wa Hanscana, unaweza ku appreciate, lakini pia unaweza kuona kabisa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kusema chochote kutokana na ukali wa nyimbo hiyo hapo, lakini pia kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya siku zote. Diamond amekuwa mmoja kati ya watu ambao lazima wapewe congratulations, lazima wawe na respect kubwa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu amekuwa na ushawishi, lakini pia watu wamekuwa wakimpenda sana. So kama una maoni yote unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.